Deputy Captain. Karibu.
Asanti. Nairobi hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Ndio tumefika kikomo ya kampeni yetu, na kwa niaba ya kiongozi wetu William Ruto na timu yetu yote, tukachukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambaye tumesaidiana katika kampeni ambayo imekuwa ngumu. Tumetembea Kenya nzima, wale wote ambayo wamechangia katika hii safari, kwa niaba ya kiongozi wetu na sisi zote tunasema asante. Ile imebaki sasa ni kila Mkenya atayarishe kitambulisho yake, aichunge vizuri, aamuke mapema, aende apige kura. Na tungetaka pia kuomba vijana wetu, tuombe vijana wetu wasikubali ile mpango ya machifu ya kununua vitambulisho yao. Vijana tunaomba nyinyi msiuze kesho yenu. Kwa hivyo pia tungetaka kuambia machifu wale wanalalamika kwetu, wale ma assistant county commissioner wanalalamika ya kwamba wanatishwa na Fred Matiang'i na Karanja Kibicho waingilie siasa na hawataki. Tuwaambie hao wasitishwe, kwa sababu the Civil Service Code of Regulation inasema ya kwamba ndio hatua yote ichukuliwe kwako, lazima upatiwe show cause letter na upatiwe siku 14 ya kujibu. Hata hiyo barua ikiandikwa Jumatatu, by the time utajibu, Karanja Kibicho na Fred Matiang'i watakuwa wameenda nyumbani na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tungetaka kuambia machief na wale civil servants who are opposed to what is going on to stay put and not to agree to be intimidated. Kwa hivyo tungetaka kuuliza Wakenya wote ya kwamba siku ya Jumanne ni siku ya maana sana kukomboa Kenya kiuchumi, na ni jukumu lako ukuje upige kura, kwa sababu hata ukimpenda William Ruto, hata ukipenda mabadiliko na ukose kupiga kura, hutakuwa umejisaidia. Kwa hivyo huu ni uchaguzi wa kubadilisha uchumi wa Kenya. Na kwa sababu ya masaa, bila kupoteza wakati, kwa heshima kubwa ningetaka mjitayarishe tumkaribishe rais wa tano.